Ule usajili wa klabu ya soka ya Simba ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kwa majira ya saa 7 hatimaye wameweza kutangaza kumsajili nyota wa kimataifa wa Tanzania Habib Kyombo ambaye hivi karibuni alisaini mkataba na Singida Big Stars, lakini tukaona mkataba ule ukiwa umevunjwa na hatimaye klabu ya soka ya Simba wameweza kumtangaza kupitia application ya Simba App. Taarifa hiyo wameshaiposti mapema kama walivyoahidi kwamba saa 7 kamili wataweza kuiposti taarifa hiyo. Ni sajili ambayo watu wengi waliokuwa wametoa tetesi za Habib Kyombo walikuwa wamedokeza kwamba Habib alitakiwa na Simba mapema kabla ya Singida, lakini ni mambo tu ya mawasiliano ndo alitokea na baadaye akaenda Singida, lakini wakakubaliana kuvunja mkataba wake na Singida na baadaye amekuja kutangazwa na klabu ya soka ya Simba. Pia kitu cha kutizama position ya ambayo anacheza Habib Kyombo na jinsi gani ambavyo anaweza kuwa productive katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukiona takwimu za Habib Kyombo msimu huu, amecheza takriban mechi 11 akiingia katika lile dirisha dogo la usajili, na katika mechi 11 amefunga mabao 5. Okay, sio mbaya, yani sio haba kwa mchezaji wa position yake kuweza kufunga mabao 5, lakini pia ameweza kutoa assist 4. Kwa hiyo unaweza kuona amekuwa yuko very productive katika kikosi ambacho amekuwa kikitumikia, lakini pia nafasi yake katika kikosi cha Simba pengine anakuja kuchukua nafasi ya Yusuf Valentine Muhilu ambaye ni nyota mzawa, lakini inaelezwa kwamba mambo tayari yamekwisha enda ndivyo sivyo na huenda akarejeshwa katika klabu ya soka ya Kagera Sugar baada ya kushindwa kuonesha kile ambacho mabosi wa Simba walikuwa wanakihitajia kutoka kwa Yusuf Valentine Muhilu. Kwa hiyo nafikiri kwa replacement hiyo Habib Kyombo anaweza kuwa sahihi, kwa sababu licha ya kuwa kwenye timu ndogo ameweza kuonesha performance ya hali ya juu, na licha ya kuwa pengine surrounded na wachezaji ambao ni low quality players, lakini training facilities, tunajua timu za mkoani ambazo zinakuwa na changamoto, lakini still ameweza kuonesha hicho ambacho amekionesha. Kwa hiyo pengine akija katika club kubwa akakuwa surrounded na wachezaji wenye quality nzuri, kocha mzuri, facilities, miundombinu na vitu vingine kama hivyo, anaweza akaonesha zaidi ya hicho. Pia yawezekana ikawa vice versa kwamba alikuwa kule akaperform akaja huku pia akashindwa kuonesha kile ambacho yuko nacho, lakini kwa profile ya mchezaji bila shaka ni mchezaji ambaye ameshacheza hadi Mamelodi, kuna kipindi alienda South Africa japo hakupata nafasi ya kucheza kutokana na injury ambayo alipata kule na changamoto nyingine, lakini akarejea Tanzania. Niachie comment yako, wewe unaionaje nafasi ya Simba waliomsajili Habib Kyombo, unahisi atafit?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,